Kweli ujumbe umefika kwa uzito ule ambao mmekuja nao. Ninawashukuru mno, asanteni sana.
Asante sana.
Na mmesema kwenye taarifa yenu kwamba mnamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Ni kweli anafanya nzuri hapa, lakini na huko kwingine imetusaidia sisi wote pamoja kupata nafasi hii kama taifa, kwa sababu na yeye pamoja na mambo mengine, lakini na yeye alipiga kampeni kwa kweli, kwa maana ya kuwafikia wakuu wa nchi wenzake mbalimbali ili waweze kuzungumza na maspika wao huko na kuzungumza na wabunge ili waweze kutupigia kura, kwa sababu kama mnavyofahamu wagombea tulikuwa wanne na kila nchi ilikuwa inafanya kampeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alifanya kwa kweli kampeni kubwa sana kuhakikisha tunafika hapa, na mimi nawashukuru kwamba mmetambua mchango wake huo aliyoutoa katika zoezi hili na mmefika hapa kutoa hizi pongezi, na mimi nimezipokea kwa heshima yote na unyenyekevu. Asanteni sana. Tuendelee kushirikiana na nashukuru nimeona hapa bidhaa ambazo wanatengeneza ndugu zetu walioko huko kwenye mafunzo, kwa kweli ni bidhaa nzuri, zina viwango. Kwa hiyo ni jambo jema kwa maana ya kwamba watakapotoka huko watakuwa wamejirekebisha sio tu tabia, lakini pia wamejifunza mambo mazuri. Kwa hiyo wengine wakitoka huko wanaweza kuendeleza huo ujuzi ambao wameupata katika vyombo vyenu. Kwa hiyo nawashukuru sana mtandao wa wanawake wa magereza Tanzania. Basi nawashukuru sana mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza kwa kuja kutoa salamu hizi za pongezi. Asanteni sana.
Asante sana.
Nawatakia kila la heri.
Mheshimiwa Spika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada na dhamira ya dhati ya kuwaletea Watanzania maendeleo endelevu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya na tunaahidi kumuunga mkono kwa hali na mali ili aweze kutimiza dhamira yake kwa Watanzania na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka na mtandao wa wanawake wa Jeshi la Magereza, naomba nitumie fursa hii adhimu ya kukupongeza kwa kuchaguliwa kwako kuwa rais wa 31 na pia rais wa Umoja wa Mabunge Duniani katika kikao cha Baraza la Uongozi kilichofanyika tarehe 23 hadi tarehe 27 Oktoba 2023 mjini Luanda, Angola. Aidha, tunakupongeza kwa kuwa rais wa tatu mwanamke kushika nafasi hiyo na rais wa kwanza mwanamke kutoka barani Afrika. Hongera sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, uthubutu uliofanya wa kugombea nafasi hiyo na hatimaye kuchaguliwa unatupa nasi hamasa ya kufanya hivyo pale fursa mbalimbali zinapojitokeza. Mheshimiwa Spika, nafasi hii imeipa nchi yetu ya Tanzania heshima kubwa, hasa ukizingatia kuwa zipo nchi ambazo zina maendeleo makubwa sana ya sayansi na teknolojia ambazo zingeweza kuchukua nafasi hiyo. Ni imani yetu na Watanzania kwa ujumla kuwa yapo makusudi ya Mwenyezi Mungu kwa wewe kuwa rais wa mabunge duniani. Mheshimiwa Spika, mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza unatoa pongezi nyingi sana. Pamoja na pongezi hizo, tunakuahidi kuwa daima tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kukupa afya njema, hekima na weledi, na tunaahidi kushirikiana na wewe bega kwa bega katika kuhakikisha unatekeleza majukumu yako ipasavyo. Tunashukuru sana na hongera sana Mheshimiwa.